Assalamu alaikum. Alughatul Arabia, lugha ya Kiarabu. Leo tupo somo la nne kwenye juzuu yetu ya pili. Kama umepitwa na masomo ya juzuu ya kwanza, unaweza ukafuatilia YouTube kwenye akaunti yangu ya YouTube, masomo yote yapo huko. Leo tupo somo la nne, adarsu rabiu. Mada au maudhui ya somo letu inasema al-anshitwatu. Al-anshitwa ni zile shughuli za mwanadamu ambazo mara nyingi huwa anazifanya aidha kila siku, aidha kwa wiki mara moja mara mbili, zinaitwa al-anshitwa. Al-anshitwatu fi nihayatil usbu'i, shughuli za mwisho wa wiki. Mwisho wa wiki au weekend inaitwa kwa Kiarabu nihayatul usbu'i, yaani mwisho wa wiki. Kwa hiyo hii ndiyo mada ya somo letu la nne. Naam. Pia ukihitaji kujifunza zaidi lugha ya Kiarabu, nina grupu Telegram nafundisha lugha ya Kiarabu, nina grupu la Kiarabu, nina grupu la somo la nahau, nafundisha nahau na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kama umewahi kusoma lugha ya Kiarabu, somo la nahau kidogo bado haujalielewa, unahitaji kujifunza nahau, karibu sana, nafundisha kwenye Telegram. Kuna malipo kidogo utalipia, basi nitakuunga katika grupu, ila tunasoma Telegram na sio WhatsApp. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza zaidi lugha ya Kiarabu, na hilo grupu la lugha ya Kiarabu, kitabu ninachofundisha ni kitabu kingine, sio hiki, na ni kitabu kizuri kabisa, kinaitwa Durusu Lughatil Arabia. Ni kitabu kizuri kwa watu ambao wanaanza kujifunza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo masomo ya kule Telegram huwa siyaweki kwenye mitandao ya kijamii, siweki YouTube wala sehemu yoyote. Kwa hiyo huko kuna vitu vingi mno. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza zaidi lugha ya Kiarabu, basi fuatilia kitabu hiki, na pia unaweza ukajiunga Telegram. Comment chini hapo kama unahitaji, comment chini ili nikutumie namba zangu za WhatsApp, unitafute WhatsApp ili nikupe utaratibu wa kujiunga katika magrupu yangu. Naam, tunaanza somo letu. Hapa kuna alhiwaru. Alhiwaru maana yake mazungumzo, mazungumzo au mjadala. Kuna mazungumzo hapa ya kifamilia, kuna mama, kuna watoto, kuna baba, kuna mambo wanazungumza. Kwa hiyo katika haya mazungumzo kuna vitu tutakuwa tunajifunza. Kwa hiyo hivyo vitu tunatakiwa tuvifahamu na tuviweze kuvihifadhi kichwani, kisha tuvitumie katika kuzungumza na sisi. Tunaanza upande wetu wa kulia, kuna al-ummu, kuna mama, chini kuna al-abnau, watoto, hivyo wanafanya mazungumzo. Al-ummu, mama anasema ya abenai, enyi watoto wangu. Ya abenai, enyi watoto wangu. Hal shabi'tum, je mmeshiba? Hal shabi'tum, je mmeshiba? Al-abenau, watoto wanajibu alhamdulillahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Qad shabi'na, hakika tumeshiba. Alhamdulillah, sifa njema zote anastahiki Mwenyezi Mungu. Qad shabi'na, hakika tumeshiba. Al-ummu, mama, madha satafaluna al-yaum, madha satafaluna, mtafanya nini? Al-yaum, leo. Madha satafaluna al-yaum, mtafanya nini leo? Al-abnau, watoto wanajibu, sanadhhabu, tutaenda, ila almuthafi, kwenye jumba la makumbusho. Muthafi au mathafi, mimi unaweza kuweka fatha. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akitaka. Mama amewauliza watoto, leo mtafanya nini? Watoto wanajibu, sanadhhabu, tutaenda. Sanadhhabu, tutaenda, ilal muthafi, insha Allah, kwenye nyumba ya makumbusho, Mwenyezi Mungu akitaka. Zile nyumba za makumbusho ambazo vinawekwa vitu mbalimbali kwa ajili ya yani kama vitu vya zamani, mkienda kule mnapata kwamba kumbe kulikuwa na hivi, kulikuwa hivi zamani, hivi na hivi, yale majumba ya makumbusho. Al-ummu, mama anasema, hala tusaidunani kabla dhahabi, Hivi hamtaki kunisaidia kabla ya kuondoka? Kabla hamjaondoka, hamjaenda kwenye nyumba ya makumbusho, hamtaki kunisaidia? Mama anawauliza watoto wake. Hala tusaidunani qabla dhahabi, hala tusaidunani, hivi hamtaki kunisaidia? Qabla dhahabi, kabla hamjaondoka. Hala tusaidunani, hivi hamtaki kunisaidia? Qabla dhahabi, kabla hamjaondoka. Mama anawauliza watoto wake. Naam, tunaendelea. Al-abnau wanajibu, al-abnau watoto wanajibu, bikulli surur, kwa furaha yote, kwa furaha yote. Maana mama aliwauliza hivi hamtaki kunisaidia kabla hamjaondoka? Hala tusaidunani kabla dhahabi, hivi hamtaki kunisaidia kabla hamjaondoka? Watoto wanajibu bikulli surur, kwa furaha yote, kwa maana kwamba mama, tupo tayari kukusaidia, tupo tayari. Al-ummu, mama anasema, idhan, ikiwa ni hivyo, hayya nunadhif albaita, basi tusafishe nyumba. Idhan, ikiwa ni hivyo, hayya nunadhif albaita, yani ikiwa ni hivyo, ikiwa kwamba mpo tayari kunisaidia kazi za nyumbani, basi tusafishe nyumba. Hayya nunadhifil baita, basi tusafishe nyumba. Man yuratibul maida, ni nani atakayepangilia meza, atakayeweka vizuri meza? Almaida ni meza ya chakula, meza ile ya kulia chakula ndio inaitwa almaida. Man yuratibul maida, basi ni nani atakayepangilia meza, atakayeiweka meza vizuri, meza ya chakula? Ahmad anajibu ana. Ahmad anajibu ana ya walidati, ni mimi ewe mama yangu. Walidatu mama mzazi, lakini ummu au ummi anaweza kama mama mzazi na mama ambaye sio mzazi, mama ambaye hajakuzaa unaweza ukamwita ummi, lakini walidati ni mama mzazi. Sawa. Ana mimi, ya walidati, ewe mama yangu. Ahmad yeye amesema mimi ndo nitapangilia hiyo meza ya chakula, nitaiweka sawasawa vizuri. Mahamudu anasema Mahamudu, wa ana aghsilul atbaqa, wa ana na mimi, aghsilul atbaqa, aghsilul atbaqa, nitaosha nini? Atbaqa ni bakuli, bakuli, lakini bakuli zile nyingi ndio atbaqa. Tabaqun bakuli moja. Wa ana na mimi, aghsilul atbaqa, nitaosha bakuli. Wasuhuna, hapo wau haipo, inaona imekosewa tu katika uandishi, wameandika asuhuna lakini ni wa, kuna wau. Wasuhuna na sahani, wasuhuna na sahani, sahani nyingi. Sahani moja inaitwa swahnun, swahnun, sahani moja. Wasuhuna na sahani nyingi. Wal akwaba na glasi, wal akwaba glasi, glasi moja inaitwa kubun, kubun, kubun. Akwabu glasi nyingi. Kwa hiyo Mahamudu yeye anasema mimi nitaosha nini? Bakuli, atubaka, wasuhuna na sahani, wal akwaba na glasi. Al ummu, mama anasema, wa madha satafalu ya Hamidu, na utafanya kazi gani ewe Hamidi? Wa madha satafalu ya Hamidu, na utafanya kazi gani ewe Hamid? Hamid anajibu, anamjibu mama yake, saaknusul bilatwa, nitasafisha tailizi, tailizi, bilatwa tailizi. Saaknusul bilatwa, nitafagia tailizi. Saaknusu, nitafagia tailizi, labda atakuwa anadeki vile. Sawa. Al-ummu, mama, ya Muhammadu, ewe Muhammadi, ayumkinuka, hivi unaweza, ayumkinuka, je unaweza, antaghsila almalabisa, antaghsila almalabisa, kufua nguo. Sawa. Kuosha, kufua, Waarabu wanatumia hiyo ghasala, ghasala, ameosha, amefua.
Na kuna baadhi ya sehemu hapa hapa Tanzania wao nguo wanasema kuosha, hawasemi kufua. Neno kufua wao hawana. Kuosha vyombo wanasema kuosha vyombo, kufua nguo pia wanasema wao kuosha nguo, hawasemi kufua. Kama vile Waarabu wao ghasala amefua na ghasala ameosha. Sawa, ukisema ghasala al-akwaba maanake ameosha glasi akwaba. Ukisema ghasala al-malabisa kwa Kiswahili sisi tunasema amefua nguo, lakini Waarabu pia wanasema wana maana kwamba ameosha nguo. Kwa hiyo mama anasema ya Muhammadu, ewe Muhammad. Narudia hapo, ya Muhammad, ewe Muhammad, ayumkinuka, je unaweza, antaghsila almalabisa, kuosha kufua nguo, antaghsila almalabisa, kufua nguo. Je unaweza kufua nguo? Hamidu anajibu hadhirun ya ummi, ndiyo naweza ewe mama yangu. Hadhirun ya ummi, naweza ewe mama yangu. Sawa eh? Al-ummu mama, wa anti ya Hamida, na vipi wewe Hamida. Wa anti, na wewe je, ya Hamida, ewe Hamida. Anamuuliza mama, anamuuliza mtoto wake wa kike. Wa anti, na wewe je, ya Hamida, ewe Hamida. Sio swali, sio swali. Sawa eh? Wa anti ya Hamida, na wewe Hamida, ikwil malabisa, pasi nguo au nyoosha nguo. Wa anti ya Hamida, na wewe ewe Hamida, na wewe ewe Hamida, ikwil malabisa, pasi nguo, nyoosha nguo. Min fadhliki, na tafadhali. Min fadhliki, tafadhali. Au sawa eh? Wa anti ya Hamida, na wewe ewe Hamida, ikwil malabisa, nyoosha nguo, min fadhliki, tafadhali. Hamida anajibu labbaiki wasaadaiki, nimekuitikia ya walidati, ewe mama yangu. Hiyo labbaiki wasaadaiki ni vitu ambavyo vinafanana fanana maana, ingawa ina maana tofauti, lakini utofauti wake sio mkubwa. Kwa hiyo tutafsiri tu kwamba labbaiki wasaadaiki, nimekuitikia ya walidati, ewe mama yangu. Al-ummu, mama anasema amma ana, ama mimi, amma ana, ama mimi, faatbahu ta'ama, faatbahu ta'ama alghadai, nitapika chakula cha mchana. Alghadai, kile chakula cha mchana. Amma ana, ama mimi, faatbahu, nitapika ta'ama alghadai, chakula cha mchana. Alabu, baba anaongea na yeye, anasema, anauliza hapa baba. Alabu, baba, wa madha afalu ya zaujati, na nitafanya kazi gani ewe mke wangu? Wa madha afalu, na nitafanya kazi gani ya zaujati, ewe mke wangu? Al-ummu, mama anajibu, anamjibu mume wake, lau samahta, na kuomba, lau samahta, na kuomba, ishtari baadha alkhadrawati, ishtari, nunua, baadha alkhadrawati, baadhi ya mboga za majani. Alkhadrawati, mboga za majani, alkhadrawati. Ishtari, mke anamwambia mume wake, ishtari, nunua, ishtari, nunua, baadha alkhadrawati, baadhi ya mboga za majani, walfawakihi, na matunda, walfawakihi, na matunda. Hii ndiyo kazi ambayo amepewa huyu baba. Alabu, baba anajibu, hasana, sawa, hasana, sawa, saadhhabu halan, nitaenda sasa hivi. Halan, sasa hivi. Mtu anaweza kumwambia nenda sokoni sasa hivi, atakwambia idhhab ila suqi halan. Sawa, sio lazima kutumia ile alana, alana sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukatumia pia hii halan, maana yake now, sasa hivi. Sawa, kama vile ile alana sasa hivi, na hii halan ina maana sasa hivi. Kwa hiyo baba anasema hasana, sawa, saadhhabu halan, halan, nitaenda sasa hivi. Kwa hiyo somo letu la nne linaishia hapa. Hii ni juzuu ya pili. Kwa hiyo kama umepitwa na masomo ya nyuma kuanzia juzuu ya kwanza, unaweza ukaingia katika akaunti yangu ya YouTube, kule masomo yote yapo.
Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.